Hajawahi kukutibu bure, alafu unaenda usiku umepigwa njia panda, umegongwa gongwa na kitambi, uliko ni baba na kitambi chake, usiku limeacha familia, linapigwa pigwa ilizi, limewekewa kila kitu. Sikiliza, fanya maamuzi magumu ya kutoka huko uliko, fanya maamuzi magumu ya kutoka huko uliko, kama unavyofanya maamuzi magumu ya kwenda kwa waganga wa kinyesi, alafu ukiwa na kitambi chako, yako maamuzi salama ya kukubali kuja kwa Yesu, ya kutoka huko uliko, ya kutoka huko uliko, ya kutoka huko uliko. Yesu anakubembeleza, anakuita kwa sauti ya huruma. Sikiliza nikwambie, wakati niko na ubiri nikakutana na baba mmoja, niko na ubiri mkoa mmoja, wakati niko nafundisha, yule baba alikuja na gari lake. Alipokuja na gari lake akafungua kioo cha gari. Alipofungua kioo cha gari akamwona kijana mdogo anahubiri. Wakati anafungua, yule baba alicheka sana. Nikahubiri ujumbe mmoja, wakati nikahubiri nikamwambia, sikiliza, wakati niko natoa message nikasema ni kweli una nyumba nzuri, ni kweli imewekwa geti, lakini hiyo nyumba yenye geti haiwezi kukupa ulinzi. Ulinzi pekee uko kwa Yesu. Ni kweli nyumba ina geti, haikupi ulinzi kwenye maisha yako. Ulinzi uko kwa Yesu. Fanya maamuzi ya kutoka, fanya maamuzi ya kutoka. Nikamwambia sikiliza, umefunga ndoa nzuri mbele ya makatekista, mbele ya mashehe, mbele ya wachungaji, umepigwa pete ya kutosha, lakini na ujumbe mzuri, hiyo pete haikupi amani kwenye ndoa. Amani pekee ni kwa Yesu, amani pekee ni kuja kwa Yesu. Utakuwa na ndoa nzuri, haitakupa amani ya kutosha. Iko amani pekee, amani pekee.